Hii ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 13 ya simulizi hii inaitwa Kamanda Amata. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Kamanda Amata na Kapteni Jamila wanafanikiwa kulipata Pegani Box na kummaliza kabisa Tajiri Mesa. Huku nyuma wanakuta mwenzao Kapteni Bakari alikuwa amefariki dunia. Lakini sasa kabla hajafariki alikuwa ameacha maagizo kwamba Kamanda Amata akifika Tanzania amtafute mtu mmoja ndani ya jeshi anaitwa Modifish, na huyo ndiye aliyesuka mpango mzima wa kuihujumu ndege vita iliyoanguka katika jangwa la Kashmir. Lakini pia huku Tanzania hatujui hali ya Madamu Esi ilikuwaje, hasa mara baada ya kuonekana kupigwa risasi katika maeneo ya Mwenge, Bamaga, Dar es Salaam. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Huu ndio mwisho kabisa wa simulizi hii inaitwa Kamanda Amata. Dr. Sajani aliwaongoza mpaka mle kwenye chumba ambacho Bakari alikuwepo. Kapteni Bakari alikuwa kimya tu kitandani. Rangi ya sura yake ilikuwa imeshaanza kubadilika. Jamila hakuweza kabisa kuyazuia machozi ambayo yalikuwa yamesogea kwenye kingo za macho yake. Kamanda Amata alisimama kimya tu akiwa anatazama mwili wa Kapteni Bakari. Alikuwa anatamani kumrejesha Tanzania akiwa hai, lakini sasa nguvu zake zilikuwa zimeishia hapo. Akavuta kamasi ambazo zilikuwa zimezifikia tundu za pua zake, akainua mkono wake na kupiga saluti, na Jamila akafanya vile vile. Wakaufunika wale mwili na kisha kutoka. Yule daktari alikuwa ameketi pale pale. Tunashukuru sana kwa kila kitu, dokta. Kamanda Amata alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Dr. Sajan. Nilikuwa napenda kuokoa maisha yake, lakini kwa bahati mbaya imeshindikana. Dr. Sajan alikuwa anamwambia vile Kamanda Amata, wakapeana mikono. Amata alielekea chumbani ambako Kapteni Jamila alikuwa ameshatangulia. Alimkuta Jamila alikuwa hatamaniki kabisa kwa kilio. Amata alisimama mlangoni na huku alikuwa anamwangalia binti huyo akiwa hatamaniki kwa kilio. Akaamua kutoka nje ya nyumba hiyo. Jua lilikuwa tayari limechomoza vyema kabisa. Watu walikuwa wanakwenda kwenye shughuli zao mashambani na viwandani pia. Amata akaliegemea lile jipu pale nje. Nusu saa baadaye akarejea ndani na kumkuta Jamila alikuwa ametulia. Macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Alikuwa ameketi kimya tu kitandani akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na uchungu machoni. Akavuta hatua kuketi kitandani karibu yake. Jamila akajiegemeza begani kwa Amata. Usilie sana Jamila, kwa sababu naweza kusema kwamba bado tuko katika uwanja wa vita. Alikuwa anazungumza pale Kamanda Amata. Jamila akaitikia kwa kutikisa kichwa chake, akajiinua na kisha kuingia maliwato. Amata akalitazama lile pegani boksi na kisha kile kifurushi chake na kuishia kutabasamu tu. Akakiacha chumba hicho na kuelekea kwenye ile ofisi ndogo ya Dr. Sajan. Akamkuta kule. Vipi tena? Dr. Sajan alikuwa anauliza vile swali. Nahitaji kufika Islamabad kwa ajili ya kuandaa usafiri wa kuondoka na watu wangu kurejea Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Kamanda Amata. Sawa. Lakini nikisha kamilisha kila kitu nitahitaji watu wangu wafike Islamabad salama kabisa. Itawezekana sijui? Alikuwa anamuuliza vile swali. Nafikiri kwamba itawezekana. Najua kitu gani ambacho nitafanya. Wewe nenda tu na ukiwa tayari basi nipatie taarifa. Dr. Sajan alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Kamanda Amata. Kamanda akatoka na kuingia mle chumbani, akamkuta Jamila alikuwa ameketi kitandani. Sikiliza Jamila, na kwenda Islamabad mara moja kwa ajili ya kuandaa usafiri wa kuturejesha nyumbani. Baki hapa mpaka pale ambapo nitawapatia taarifa ndipo mje. Jipatie nguvu sawa, wewe tu ndiye uliye mzima wa afya kwa sasa. Alikuwa anazungumza vile Kamanda Amata.
Amata akamkubalia Jamila na kisha aliagana. Tukirejea tena huku Tanzania katika maeneo ya Mabwepande, sherehe ilikuwa imeandaliwa. Mbuzi wawili waliangushwa, vinywaji vya kila aina pia vilikuwepo. Wapo ambao walikuwa wanajua sherehe hiyo ilikuwa inahusu kitu gani, na wapo ambao walikuwa nakula tu na kunywa bila kujua lolote ambalo lilikuwa linaendelea. Hatimaye sasa tumefanikiwa kumwangusha bibi Kizee. Mmoja kati ya watu wa heshima alikuwa anazungumza baada kuwaelekezea wenzake, wote wakacheka na kugonga cheers wakati familia zao zikiwa zinaendelea tu kuburudika. Na hata kama tutalikosa ile boksi, lakini huyu mshenzi mtibu wa mipango ya watu tumeshamaliza. Kuleni na mnywa kwa raha siku ya leo. Hiyo biashara itafanyika hata kwa siri tu. Mwingine alikuwa anaongeza kuzungumza vile. Lakini sasa jamani, habari za huko zinasemaje? Huko ni maumivu tu. Sijui huyo kiumbe aliyetuma huko anafanana vipi mida hii. Mpaka sasa hakuna taarifa zozote ambazo tumezipata. Kwa ufupi ni kwamba ameharibu kila kitu. Mjumbe mwingine alikuwa anazungumza vile. Atauawa hapa hapa kama bibi yake. Naamini hilo kabisa, na huo ndio mpango unaotakiwa kusukwa kuanzia sasa. Mjumbe wa kwanza alikuwa anawaeleza vile wenzake. Kwa hivyo sasa jamani, pale ambapo tutakuwa tunafanya utaratibu wa kulipokea boksi, na siku hiyo hiyo huyo mshenzi lazima auawe. Walikuwa wanazidi kuzungumza vile, mikakati ilikuwa inazidi kupangwa. Vigogo hawa wa juu kabisa katika jeshi la wananchi wa Tanzania walikuwa wanaweka mambo sawa. Walikuwa wanajua wazi kabisa kwamba kijana huyu akirejea Tanzania, yani Kamanda Amata, lazima kila kitu kifanyike kwa taratibu za kijeshi. Kwa sasa mkakati wa kummaliza kabisa Kamanda Amata kama walivyomuua Madamu Esi ulikuwa umeshaanza kuandaliwa tayari. Lakini pia tukielekea upande wa pili kwa Madamu Esi mwenyewe, ambaye mara ya mwisho tuliona alikuwa amepigwa risasi ya kifua na kudondoka chini, na alikuwa anakimbizwa hospitalini akiwa pamoja na Chiba kwenye gari. Huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Vipi, mtego wetu umefanikiwa? Madamu Esi alikuwa anamuuliza pale swali Chiba. Ndio madam, lile ambalo ulikuwa unazungumza muda ule ndilo lililotokea pia, na nimempiga picha vile vile. Alikuwa anajibu vile bwana Chiba, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kumpatia Madamu Esi. Madamu Esi akaitazama kwa makini ile picha na kumrejeshea tena simu bwana Chiba. Kwa sasa wewe ulikuwa unasemaje? Alikuwa anauliza vile swali. Tungoje kwanza Kamanda Amata arejee ili kusudi tujumuishe yote kwa pamoja. Alikuwa anazungumza vile Chiba. Basi sawa. Alikuwa anazungumza vile Madamu Esi, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kumbe hakuwa amekufa kwenye lile shambulio. Madamu Esi alilazwa katika hospitali ya Hindu Mandal katikati ya jiji la Dar es Salaam akiwa chini ya uangalizi wa Chiba pamoja na Daktari Jasmine. Mara tu baada ya kuchukuliwa kutoka katika eneo la tukio pale katika mgahawa wa Zaramo katika maeneo ya Bamaga Mwenge, lile gari la wagonjwa lilimfikisha katika hospitali hii ya Hindu Mandal. Akawekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Hakuruhusiwa kabisa mtu yoyote kuingia humo ndani isipokuwa Jasmine pamoja na Chiba tu pekee. Simu ya Madamu Esi ikaanza kuita. Chiba akaichukua na kisha kuweka sikioni. Mpigaji alikuwa ni TSA1 almaarufu kama Kamanda Amata. TSA1. Chiba alikuwa anaitikia vile. Vipi, kuna shida yoyote au? Alikuwa anauliza pale swali Kamanda Amata, kwa sababu haikuwa ni kawaida simu hiyo kupokelewa na mtu mwingine tofauti na Madamu Esi. Ndio, kuna shida kidogo, lakini usalama upo kwa asilimia zote 100. Sawa. Kama Mungu atapenda basi ninaweza kuwasili kesho na kila kitu. Nitakuja kwa ndege ya kukodi. Alikuwa anazungumza pale Kamanda Amata kutokea huko upande wa pili wa simu. Walizungumza mambo mengine mawili matatu na kisha walikata ile simu. Chiba akairejesha tena mahali pake. Vipi? Madamu Esi alikuwa anauliza pale swali. Kamanda anasema kwamba atawasili kesho. Safi.
Sasa hapo ndipo nataka watu waumbuke. Washenzi kabisa hawa. Watakapotua tu basi wote wafikishwe shamba mara moja. Madam Waisi alikuwa anatoa maagizo vile. Maandalizi ya kumpokea Kamanda Amata yalianza kuratibiwa na TSA wenyewe. Mpango mzima walikuwa wanapanga wao wenyewe. Huko upande wa pili, Kamanda Amata aliwasili Islamabad katika hoteli ile ile ya Marriott ambayo alifikia mara ya kwanza. Akaegesha lile gari jipo katika upande wa pili wa hoteli hiyo ambapo palikuwa na uwanja mkubwa tu wa kuegesha magari binafsi. Akavuka na kuingia katika hoteli ile, akapokelewa mapokezi, akakabidhiwa kadi ya chumba chake kama kawaida na kisha akaingia. Amata alikuwa anajua vizuri kabisa kucheza na hisia za watu. Ndani ya chumba kile alichukua vitu vichache ambavyo aliviacha, akaiacha kadi katika simu yake, akatokea mlango wa dharura na kisha kuondoka. Nje ya hoteli ile alichukua simu yake na kupiga kwa yule dereva taxi ambaye alimpokea mara ya kwanza. Walikutana. Hakuwa na la kuzungumza. Alipakia mizigo yake kwenye gari pamoja na lile pegane box pia. Nipeleke uwanja wa ndege. Alikuwa anazungumza vile Kamanda Amata. Ni kweli kabisa yule kijana alimpeleka. Mara baada ya kuagana naye, Amata akafanya utaratibu wa kukodi ndege maalum ya kubebea wagonjwa. Akatoa taarifa kwamba alikuwa na mgonjwa mmoja, mabaki ya binadamu mmoja pamoja na mtu mwingine mmoja. Ndege ile ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kazi kama hizo tu. Huduma za ndege hii ni pamoja na kuwa na muuguzi na daktari mmoja. Katika ofisi ile Amata alijaza fomu maalum za safari hiyo. Maswali kadhaa alikuwa anaulizwa na akaweka mambo sawa. Amata alijieleza vizuri kabisa na kuchanganya na uongo wa kutosha. Akiwa hapo ofisini akashtuka alikuwa anashikwa bega. Alipogeuka tu akagonga na macho na Dakari. Wakakumbatiana. Brother, Dakari alikuwa anaita vile na huku alikuwa anamkumbatia kwa nguvu Kamanda Amata. Nashukuru sana kwa kuniokoa brother. Lakini yule mshenzi hajafa. Yuko hoyo hospitalini. Alikuwa anazungumza vile Daka kumwelekezea Kamanda Amata. Mara baada ya mazungumzo machache, Amata alimweleza kila kitu Daka. Daka akazungumza na ile kampuni ya ndege na kuiambia kwamba CIA kitengo cha siri ndio wanaikodi hiyo ndege kuelekea nchini Tanzania. Wakakubaliwa. Kamanda Amata alipiga simu kwa Dr. Sajan na kumpatia taarifa kwamba safari itakuwa saa 4 tu zijazo. Kampuni ile ile ikatoa huduma ya gari la wagonjwa kuelekea huko hadi Haram kwa ajili ya kuwachukua akina Jamila, Captain Joel pamoja na marehemu Captain Bakari. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, Tanzania, majira ya saa 8 za usiku, Bwana Skoba pamoja na Dr. Jasmine waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam. Skoba alikuwa anaendesha gari la wagonjwa la kampuni binafsi ambalo walikuwa wameliazima tu kwa ajili ya shughuli hiyo. Jasmine alikuwa na Land Rover Defender yenye vioo vya giza, na katika msafara wao gari la tatu lilikuwa na Gina ambaye huyu alikuwa amekamilika kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Bunduki kubwa aina ya AK-47 ya kisasa kabisa alikuwa nayo, lakini pia vikinga risasi vilikuwa vimeuzunguka mwili wake. Kofia yake ya chuma iliyounganishwa na chombo cha mawasiliano ilikuwa imetulia pia kichwani mwake. Chiba na yeye alikuwa katika mavazi kama hayo pia. Walikuwa wanaimarisha ulinzi kwa asilimia zote 100. Walikuwa wanajua vizuri kabisa ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, ingawaje maandalizi ya safari hiyo yalikuwa siri kubwa sana miongoni mwao. Hawakuacha kabisa kuchukua tahadhari. Uwanja waliotumia kuipokelea ndege hiyo haukuwa ni uwanja wa jeshi. Walikuwa na hofia siri zao kuvuja. Madamu AC walikuwa wameshamhamisha kutoka Hindu Mandal Hospital na kumpeleka kule kwenye nyumba ya shamba. Yale magari yakaingia katika eneo la ofisi za kupakulia mizigo za DHL ambazo zipo katikati ya uwanja wa jeshi na ule uwanja wa abiria wa kawaida. Majira hayo ya saa 8 za usiku, ile ndege ikawasili na kuongozwa na kufika katika eneo hilo. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ameitilia shaka. Ikasogea mpaka jirani kabisa na jengo hilo ambapo ndege nyingine za mizigo hufanyia upakuaji wake. Kamanda Amata na Jamila wakawa wa kwanza kabisa kuteremka. Rubani pamoja na wafanyakazi wake wakasaidiana kuteremsha mwili wa Kapteni Bakari ambao huu ulikuwa umehifadhiwa vizuri kabisa kwenye boksi maalum.
Kitanda ambacho alikuwa amelazwa Kapteni Joeli nacho kikateremshwa na kisha kubadilishwa. Kapteni Jamila akalichukua lile pegani box mkononi mwake. Gina pamoja na Chiba hawakuwa wanazungumza lolote. Macho yao yalikuwa katika umakini wa hali ya juu kabisa kuhakikisha usalama unakuwepo. Katika lile gari la wagonjwa, Kapteni Joeli alipakiwa pamoja naye akapanda Kamanda Amata pamoja na Dr. Jasmine. Itifaki lazima izingatiwe, Skoba alikuwa anamwambia vile Kamanda Amata kupitia kwenye dirisha dogo, akampatia manguo meusi mawili. Mtuvumilie tu, hii ndio kazi yetu jinsi ambavyo inafanywa. Alikuwa anazungumza vile, akamvika Kapteni Jamila lile nguo usoni na Joeli vile vile akamvika lile nguo usoni. Katika lile Land Rover mwili wa Kapteni Bakari ukapakiwa. Wale wahudumu wa ile ndege walitakiwa kuondoka usiku ule ule kurejea Islamabad. Safari ya kuelekea shamba ilianza pale pale. Msafara ule ulikuwa na kwenda kasi sana. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anazungumza. Gina alikuwa anatazama tu kila upande kuona kama kuna dalili ya hatari, lakini hakukuwepo na dalili. Majira ya saa 9 waliwasili katika chimbo lao. Kila kitu kikawekwa vizuri kabisa. Kamanda Amata hakuamini kabisa kama alikuwa amefika nyumbani. Aliwatazama vijana wake na wao walimtazama yeye pia. Karibu sana nyumbani Kamanda Amata, Chiba alikuwa anazungumza baada kumwelekezea Kamanda Amata. Asante sana. Kusema ukweli kabisa siamini kama nimerejea salama. Naomba kwanza nipumzike kwa sababu nina siku nyingi sana sijalala usingizi wowote ule. Alikuwa anazungumza vile Kamanda Amata na kisha kuacha. Kama kuna siku ambayo watu walihadhirika na kuchanganyikiwa, basi ilikuwa ni siku ya leo. Madamu Esi alionekana alikuwa anawasili katika ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa pamoja na Kamanda Amata, bila kumsahau Kapteni Jamila pia. Siku hii kulikuwa na kikao maalum cha maafisa wa jeshi kujadiliana kuhusu swala hilo. Ujio wa Madamu Esi ulikuwa ni wa ghafla, hata mkuu wa nchi mwenyewe hakuwa ameutegemea pia. Alipokuwa katika mkutano huo alipata taarifa ya ugeni huo wa dharura na muhimu, akapigwa na butwa. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kitatokea. Madamu Esi, ina maana kwamba hajafa? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Mheshimiwa Rais, lakini sasa hakuwa na jinsi. Akakubali ugeni huo uingie ndani ya huo ukumbi wa ikulu. Mara baada ya mwanamama huyo kujitokeza ukumbini, kila mtu akajikuta alikuwa anabaki mdomo wazi. Amata naye alikuwa anaingia na huku alikuwa anafuatiwa na Kapteni Jamila ambaye huyu alikuwa amelibeba lile pegani box. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa kuvuruga ratiba yako na kuja hapa bila kuwa na taarifa. Alikuwa anazungumza vile Madamu Esi na kila mtu alikuwa kimya tu. Akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Kazi ulionituma nimeshaimaliza tayari. Pegani boksi ambalo lilikuwa limeibiwa ili kusudi liuzwe kwa pesa nyingi sana na wale maharamia ni hili hapa Mheshimiwa Rais. Limefika nchini Tanzania salama kabisa. Alikuwa anazungumza vile Madamu Esi. Kamanda Amata akalikabidhi lile boksi kwa wanausalama ambao walikuwepo pale, wakalipokea na kisha kulihakikisha haraka haraka. Hili ndilo lenyewe kweli? Alikuwa anauliza vile swali Mheshimiwa Rais. Bila shaka Mheshimiwa Rais, wataalamu wa mambo kama hayo kutoka katika jeshi letu tukufu watathibitisha hilo. Madamu Esi alikuwa anazungumza vile. Asante sana Selina. Na naweza kusema kwamba kwa mara nyingine tena umedhihirisha umahiri wa idara yako kwamba ni watu makini sana katika kazi. Na ni vipi kuhusu vijana wetu? Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza vile swali. Niseme tu wazi Mheshimiwa Rais kwamba nimewakosa. Kwa hivyo inabidi kupangwa operesheni nyingine kwa ajili yao. Tumeweza kupenya kila ngome lakini hatukuweza kabisa kuwapata. Alikuwa anajibu vile Madamu Esi kwa kuzungumza uongo. Ukimya ukatawala katika chumba kile.
Sawa, nashukuru sana. Naomba niwe na kikao maalum kabisa na wewe kesho asubuhi. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Madam Wesi, na kisha Madam Wesi pamoja na watu wake wakina Kamanda Amata waliondoka. Tumezidiwa kete. Mwanamke mshenzi sana huyo. Alikuwa anawaza pale Mheshimiwa Rais kichwani mwake. Wakiwa katika gari ambalo dereva alikuwa ni Skoba, Kamanda Amata akamtazama bosi wake Madam Wesi. Hivi ni kwa nini umeamua kulikabidhi ile boksi kienyeji yenyeji namna kama hii madam? Alikuwa anauliza vile swali Kamanda Amata. Hapa nimetumia tekniki mwanangu. Pale kuna watu wameshapata aibu tayari. Alikuwa anajibu vile Madam Wesi. Kuna watu wamepata aibu? Ndio. Unajua kwamba kama tungekabidhi ile boksi peke yetu tu, baadaye tungeweza kuambia kwamba limeibiwa tena, ama lile ambalo tulikabidhi lilikuwa ni box fake. Lakini pale tumeona waandishi wachache wa habari waliokuwepo wamepiga picha nyingi tu, na wajumbe wa mkutano wengi tu wameshuhudia lile box. Kwa mantiki hiyo ni kwamba sisi tumejivua katika hilo. Hawataweza kabisa kulibadilisha lile boksi na hawataweza kabisa kusema kwamba limeibiwa tena, kwa sababu kila mtu alikuwa anashuhudia pale. Alikuwa anazungumza vile Madam Wesi. Kwa sasa unataka kuniambia kwamba mpango wote ulisukwa hapa hapa nyumbani? Haswa, na kuna mambo mengi sana yametokea wakati wewe haupo. Alikuwa anazungumza vile Madam Wesi. Mama yako alishadunguliwa tayari huyo. Ungekuta tunakula msiba tu sasa hivi. Skoba naye akadakia vile. Na uendesha gari huko bwana. Madam Wesi alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Skoba. Kwa sasa kazi iliyobaki sasa ni kukusanya kusanya kila takataka, na tukimaliza ndio tunawatoa watu hao hadharani kabisa. Kwa sasa watusaidie kwenye upelelezi. Alikuwa anazungumza vile Madam Wesi. Ni kweli kabisa madam. Amata alikuwa anaunga mkono. Dakika kama 45 baadaye walikuwa wameshawasili tayari kule shamba. Sasa hapa tunatakiwa tujifishe. Hatutatoka nje isipokuwa kwa dharura tu basi mpaka sakata hili litakapomalizika. Madam Wesi alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Kamanda Amata. Tukielekea tena upande wa pili, huku kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Jamani, si mlisema kwamba mmemuua ama? Mmoja kati ya wanajopo alikuwa anauliza pale swali. Na niliuliza mara kumi kumi, mmekamilisha kweli kazi? Mkanihakikisha wazi kabisa kwamba yule bibi kizee amekufa. Sasa yule aliyepeleka Pegani box pale Ikulu ni nani? Hivi ni kweli kabisa tunazidiwa akili mpaka na mwanamke? Yaani tunapanga jinsi ya kulirudisha hilo box hapa nchini wakati tayari kumbe limeshafikishwa nchini. Alikuwa anazungumza vile mjumbe mmoja, na huyu ambaye alikuwa anazungumza alikuwa anaonekana miguu yake tu basi. Sura yake ilikuwa imefichwa. Yeye alikuwa ameketi juu na wajumbe walikuwa chini. Na mbaya zaidi, amewasilisha ofisini kwangu orodha ya majina yenu wote kwamba mnahusika. Upelelezi umefanyika saa ngapi? Hata mimi sijui. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile. Wajumbe wale walibaki kimya tu. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza tena. Tunaliweka vipi sasa jambo hili? Alikuwa anauliza vile tena. Mkuu, hiki ambacho nazungumza ni kweli kabisa. Mimi ndio ambaye nilipanga shambulizi lile, na nilihakikisha kabisa kwamba ni kweli kabisa huyo mwanamke amekufa. Kijana wangu ambaye alikuwa katika ule mgawa alinihakikisha kwamba ni kweli kabisa shambulizi limefanikiwa. Mjumbe mmoja aliyeketi kwenye siti nambari 6 alikuwa anajibu vile. Bila shaka tunajiuliza maswali kwamba ilikuwa vipi Madam Wesi alikuwa amepona Na wakati tulishuhudia alikuwa anapigwa risasi ya kifua kule gorofani katika maeneo ya Mwenge. Ilikuwa hivi. Wiki moja nyuma, Madam Waisi aliketi pamoja na Chiba kwa mazungumzo mafupi na mpango kabambe. Sikiliza sasa Chiba, mpango wa kuuawa kwangu umevuja. Siku zote si wote wanaokupenda na wala si wote wanaoweza kukuchukia. Kwa sasa ametafutwa mtu wa kunidungua na hilo zoezi na kesho kutwa lazima nife. Alikuwa anazungumza na Madam Waisi na kisha kuchukua pochi yake na kutoa kadi na kumpatia Chiba. Chiba akaipokea kadi na kuisoma na kisha akamrejeshea. Kwa sasa wamekualika katika chakula cha jioni ili kusudi watimize huo mpango wao ama? Ndio. Na wewe madam umeujua vipi huo mpango wao? Mwanangu, siku zote wanasema kwamba utu uzima ni dawa. Mimi najua vizuri kabisa kwamba watu wananiwinda. Kwa hivyo nimeweka masikio yangu sehemu tofauti tofauti na ndiko ninakopata habari pia. Nimeshaambiwa mpaka huyo muuaji ni nani na amefikia wapi pia, na zoezi lake atalitekelezea wapi vile vile. Alikuwa anazungumza vile. Chiba akabaki kimya kabisa akiwa anafikiria jambo hilo. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Alikuwa anauliza pale swali Chiba. Nataka nitoweke machoni mwao kwa njia hiyo hiyo na kisha nitaibuka kama mzimu mbele ya macho yao. Mchezo huu najua kwamba ni mzito sana, hadi kinara anahusika pia. Madam Waisi alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Chiba. Kinara alikuwa anamaanisha kwamba ni mheshimiwa rais mwenyewe. Chiba akatikisa kichwa chake juu chini kumaanisha kwamba alikuwa ameelewa. Na lengo la kuniita sasa madam, nataka uhakikishe kwamba unamdhibiti huyo mtu na wewe kutumia nafasi hiyo kutekeleza mauaji hayo. Halafu uje haraka pale Zaramu Restaurant kuhakikisha kwamba mambo hayawezi kuharibika. Mtanilaza hii ndo maandalio hospitali chini ya uangalizi wenu, alafu nitahamia shamba kule. Iaminishwe kwa watu kwamba ni kweli kabisa nimefariki. Sawa, basi kazi imeisha hiyo madam. Chiba alikuwa anazungumza bali kumjibu Madam Wesi. Akakabidhiwa karatasi ndogo iliyokuwa na jina pamoja na mahali ambapo muuaji huyo atapatumia na hoteli ambayo anaishi pia. Mara alipoachana na Chiba, Madam Wesi akamtafuta Skoba na kumpatia habari ile kwa namna nyingine kabisa. Alikuwa anamtaka kuandaa gari la wagonjwa ambalo litafika hapo haraka mara tu simu ikipigwa kuomba msaada huo. TSA walipanga mpango wao kabambe kabisa, na upande wa wauaji walipanga pia mpango wao kabambe. Siku mbili baadaye, ndani ya hoteli ya Superstar Mwenge Bamaga, Chiba aliwasili na kuegesha gari yake binafsi nje ya hoteli hiyo. Akavuta hatua kulifuata dawati la mapokezi. Kofia yake ya Mungu usinione ilimkaa vizuri kabisa na kuficha uso wake dhidi ya kamera za usalama ambazo zilikuwa zimefungwa katika eneo la mapokezi. Chiba alifika hapo na kuongopa kwamba alikuwa amekuja kumsalimia mgeni wake ambaye alikuwa amefika asubuhi ya siku hiyo. Akamtaja na jina na mahali ambapo anapotokea, akaelekezwa wapi alipo, naye akaenda pia. Ndani ya chumba hicho Bwana Franco Demis alikuwa peke yake na alikuwa ameketi kwenye kiti akiendelea tu kuburudika na pombe kali, na huku alikuwa anatazama filamu za ngono. Kilichomshtua Bwana Franco ilikuwa ni mlango uliofunguliwa bila hodi. Chiba alipachika funguo na kuingia ndani. Hakuwa na muda wa kupoteza wala hakutaka kabisa kuuliza. Pigo moja tu ambalo lilitoa katika paji la uso lilikwenda kumsambaratisha mtu huyo, akajikuta chini na huku alikuwa hana kabisa fahamu. Chiba akalifuata kabati ambalo lilikuwa jirani na kisha kulifungua. Akatoa mkoba mmoja wa ngozi na kisha kubwaga kitandani. Alipofungwa ndani alikutana na bunduki ndogo lakini iliyokuwa na nguvu. Bunduki hizo ni maalum kwa ajili ya kudungulia. Akapekua zaidi na kuchukua kila kitu ambacho aliona kwamba kinamfaa. Akachukua huo mkoba na kisha kumuinua huyo mtu, akamweka begani na kisha kutoka naye mlango wa nyuma. Huko nje Skoba pamoja na Gina walimpokea na kisha kuondoka naye akiwa hana kabisa fahamu. Katika jengo la kampuni ya mawasiliano ya Dar es Salaam Com, eneo la Bamaga Mwenge, Dar es Salaam, Chiba alipanda mpaka ghorofa ya tatu na huku alikuwa amevaa mavazi maalum ambayo alikuwa ameyakuta kwenye mkoba ule.
Akaitega ile bunduki tayari kwa ajili ya kazi kama mpango wao ulivyokuwa tu. Upande wa pili kwenye mgawa ule wa Zaramo, Madam Waisi pamoja na watu wengine walikuwa wanapata chakula cha jioni pamoja na vinywaji, na huko mazungumzo ya hapa na pale yalikuwa yanaendelea. Vicheko, furaha pamoja na utani vilitaradadi. Simu yake iliita, akainuka na kisha kuelekea ukuta uliokuwa kando ili kusudi aweze kuipokea. Hapo ndipo sasa risasi moja ilipotoa kifuani kwake na kumbwaga chini, na huku damu zilikuwa zinamwagika. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka Madam Waisi akawa mzima mpaka sasa. Na kumbe mpigaji wa ile risasi alikuwa ni Shiba, na alikuwa anajua kabisa anapiga wapi risasi ili kusudi Madam Waisi asife. Kikao kile kiliendelea tu kwa kutupiana lawama. Jopo hilo lilikuwa linajua wazi kabisa kwamba Madam Waisi alikuwa ameuawa. Lakini sasa walishangaa walipomuona mkutanoni akiwa anakabidhi lile pega na box. Wewe ndio mzembe nambari moja. Hutakiwi kabisa kuzungumza jambo lolote lile. Sasa nasema hivi, hakikisheni hao vijana wanafia huko huko waliko. Itumike gharama yoyote ile wasirejee tena hapa Tanzania. Tutume watu wakapeleleze wawaulie huko huko waliko. Wakirejea hapa hai, basi lazima tu tutaumbuka. Yule mtu alikuwa anazungumza vile, mara kile chumba kilikuwa giza, giza nene likatawala. Wale wajumbe wakajikuta hawajui kabisa lolote la kufanya. Giza lile liliwanyima hata kuona mbele nukta moja. Siku zote mwisho wa ubaya ni aibu. Sauti iliyokuwa na mwangu ikasikika. Wajumbe wale walitulia kimya, hawakujua kabisa nini cha kufanya. Mlikuwa mnafikiria kwamba hatutaweza kuwagundua hata kama ni vigogo wa serikali, si ndio? Hujuma zote ambazo mnalifanyia taifa hili tunazo, na leo ndio mwisho wenu umefika. Na wewe ambaye unajiita Mudifish, sasa muda wako umefika. Ile sauti ilikuwa nasikika, lakini kile chumba kilikuwa giza tu. Na mara baada ya hapo risasi zilianza kurindima katika chumba chote. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alipona. Mshambuliaji wa hizo risasi alikuwa ni Kamanda Amata. Alimshambulia kila mtu na kummaliza kabisa mpaka Mheshimiwa Rais ambaye ndio alikuwa ni kiongozi wa hicho kikao. Na hao watu walikuwa ni viongozi wa jeshi pamoja na watu wa kawaida ambao ndio walikuwa wameihujumu ile ndege ambayo serikali ilikuwa imenunua. Na huo ndio ulikuwa ni mwisho wao. Msiba mkubwa uliikumba Tanzania kwa kupoteza viongozi wengi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hakuna kiongozi mkubwa ambaye alijali, kwa sababu kila mtu alipata taarifa kwamba hao waliokufa walikuwa ndio wahujumu uchumi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ilikuwa ni afadhali taifa liingie katika msiba mkubwa, lakini nchi ibaki kuwa salama. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inaitwa Kamanda Amata. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi ijayo kwa sasa inaitwa Tobo la Panya. Mtunzi wa simulizi hiyo anaitwa Edgar Mbogo.